Kuna kitu cha ajabu sana Mungu anachokifanya. Kuna jambo la ajabu sana Mungu analolifanya. Kama kweli umepona na kuna shida ilikuwa ndani yako, maana nimesikia ndani yangu Mungu ananihakikishia kwamba kuna mtu amepona sasa hivi. Right now. Right now. Right now. Thank you Jesus. Wakati tunaenda kumalizia, fungua macho yako tu. Unasema tu nini kilikuwa kinakutesa, halafu nini kimetokea?
Mimi wakati niko pale, sababu moto mkali, tumbo ilitoka. Moto kidogo, moto mkali. Sababu tumbo ilikuwa inasumbua kwa muda mrefu.
Unalisikiaje tumbo sasa?
Najisikia vizuri.
Chapia Yesu makofi ya shangwe. Tulia. Mama, nini shida?
Mimi nilikuwa naumwa tumbo, lakini tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini kwa jina la Yesu nikaona kitu kimetoka mwilini.
Uliona kama kitu kimetoka. Okay. Alikuwa anateswa pia na tumbo. Okay, tulia. Kaka, shida ilikuwa nini?
Nilikuwa najisikia maumivu kwenye tumbo.
Tumbo. Sasa hivi unalisikia
Najisikia wepesi.
kabisa. Tulia hapa. Rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumbo lilikuwa linaniuma, lakini hapa nimesikia likikata na sasa hivi sisikii tena.
Sasa hivi usikii. Okay, kwa vile watu walikuwa wanaumwa matumbo, weka mikono yenu yote kwenye tumbo. Halafu nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Father, in the name of Jesus, pepo uliyekuwa unatesa maisha ya huyu mtu, kuanzia leo hautarudi tena. Hiyo shida iliyokuwa ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kufunguliwa in the mighty name of